Yakubu Suleimani Ali pamoja na Edwin Nangu, hawa ni wachezaji wa JKT Tanzania, hawaendi popote msimu huu.
Masau Bwire, leo ni tarehe 18 na unavyozungumza sasa hivi ni tetesi ambayo inazungumzwa kwamba Simba wameshakamilisha dili kabisa la Yakubu Suleimani pamoja na Wilson Nangu. Inamaanisha hakuna mazungumzo yoyote ambayo yamezungumzwa kati ya JKT Tanzania na Simba.
Ina maana hicho nilichokizungumza bado ukielewi na ukiamini, basi subiri ligi ianze akacheze Simba.
Kulikuwa na taarifa pia za baadhi ya wachezaji kwamba JKT Tanzania mlikuwa wanahitaji kwa mkopo hapo, akiwepo Awesu Awesu, akiwepo golikipa pia ambaye pengine mngebadilishana kwa maana ya Ali Salim, huenda mngebadilishana na Yakubu Suleiman na baadhi ya wachezaji kama Chasambi kwamba huenda kaja hapo JKT Tanzania kwa mkopo. Hilo likoje mpaka sasa? Nalo hakuna mazungumzo pia hata kwa mkopo wachezaji kubadilishana?
Huu utaratibu sisi hatujawa nao, hatujaomba mchezaji kwa mkopo kwa msimu huu. Niseme tu kwamba Yakubu Suleimani Ali, Wilson Edwin Nangu ni wachezaji wa JKT Tanzania msimu huu, hatutawaruhusu kwenda sehemu nyingine yoyote.
Karibu sana ndani ya Like Media. Kama ambavyo unafahamu, tuko na Masau Bwire kwenye line sasa hivi tuweze kuzungumza naye, na kikubwa zaidi tutakuwa unafahamu kuhusiana na taarifa za baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha JKT Tanzania kwamba huenda wakahamia kwenye timu zingine, lakini pia wapo wengine wanatoka katika timu zingine tofauti nao wanaenda kutua katika kikosi cha JKT Tanzania. Sasa tuko na afisa habari wa JKT Tanzania Masau Kuliga Bwire tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hili swala linaloendelea sasa hivi. Masau Bwire, habari ya muda huu?
Salama, bali ya kwako?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri, sio kwa upande wako?
Mimi pia sijambo, niko salama, Mungu anatupa afya, tunaendelea na mapambano.
Ndio, Masau Bwire, zipo taarifa kuhusiana na wachezaji wa JKT Tanzania ambao mmewasajili, lakini pia zipo taarifa za wachezaji wengine ambao wanakuja hapo JKT Tanzania, lakini taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na wachezaji ambao wako katika timu ya taifa kwa sasa, Yakub Suleiman, lakini pia na Wilson Nangu, kwamba jambo limeshakuwa jambo na wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa hizi koje?
Nadhani Lugano ni Watanzania tu hawataki kuelewa na wanalazimisha mambo yao wanayoyataka yawe hivyo. Sisi tulishalizungumza hili kitambo tu, kitambo sana, lakini bado hawaamini kwa sababu wanachokiamini wao, na sijajua wanataka waamini taarifa rasmi kutoka wapi. Mimi awali nilitangaza majina ya wachezaji 7 ambao hawa wamemaliza mkataba na kikosi chetu na tukawatakia kila laheri kwenda kujaribu changamoto nyingine sehemu nyingine. Hawa nikawataja kwamba ni Sixtus Sabilo, Ismail Kada, Mateo Anton, George Amani Wawa, Ismail Saleh Nakapi, huyu ni kipa, Silaji Ramadhani Juma pamoja na Martin Kigi. Hawa tukasema tumemaliza mkataba na wameelekea maeneo mengine kwa ajili ya kujaribu changamoto zao huko za kimaisha. Na nikataja wachezaji 5 ambao tumewaongeza katika usajili wetu wa msimu huu, kwamba ni kipa Ramadhani Chalamanda ambaye alikuwa anacheza Kagera kule, Laurian Makame mnamfahamu, huyu ni center back kutoka Fountain Gate. Tuna Pasco Musa, huyu amecheza KMC kama midfielder, tumemleta katika kikosi chetu. Tuna mchezaji mwingine striker kutoka Dodoma Jiji, kwa wale waliokuwa wanamfuatilia msimu uliomalizika alikuwa miongoni mwa mastriker wazuri walioweza kupata magoli mengi, nadhani alifunga magoli yasiyopungua 8, Paul Peter kutoka Dodoma Jiji.
Kasunda.
Na tumemsainisha mkataba Mwingine Saidi Luyaya, huyu alikuwa akicheza katika timu ya Transtemp, ni timu ya jeshi hii.
Ndio.
Na hawa ndio ambao tumewaongeza. Nikasema kama kuna mchezaji umemsikia, hujamsikia katika hao walioondoka kwetu, jua huyo mchezaji ni wa JKT Tanzania. Nikaenda mbali zaidi nikasema mchezaji Yakubu Suleiman Ali ambaye ni golikipa anatumika katika timu yetu ya JKT Tanzania, ana mkataba nasi mpaka 2028. Kwa sababu sisi tuko katika kujenga timu, tunahitaji timu ifanye vyema. Hatuko kwenye ligi tu kwa sababu tusishuke daraja. Tunahitaji tuje tuwe mabingwa wa soka la Tanzania na inawezekana. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta wachezaji ambao wana uwezo wa kutusaidia kuja kushirikiana na hao wengine. Sasa ukiwatoa tena inakuweje? Tukasema Yakubu Suleiman Ali pamoja na Edwin Nangu, hawa hawaendi popote msimu huu, hawaendi popote.
Ndio.
Nirudie tena kwa kukazia, hawaendi popote. Hawa watacheza JKT Tanzania msimu huu, hawaendi popote. Sasa kila siku tunazungumza hilo, mara tu labda kuna watu wanatafuta sijui followers huko kwenye mitandao, wameingiza tena habari ya Yakubu Suleimani habari ya Nangu kwamba sijui anaenda wapi.
Ndio.
Sisi tumeshasema na sisi ndo wenye kuwamiliki hao wachezaji, ni mali yetu mpaka 2028. Tunajenga timu, tunahitaji ushindani, tunahitaji timu bora yenye uimara. Sasa wachezaji wanaochipukia wakionekana wazuri, unawaondoa unapeleka kwingine, hiyo timu utaijenga sangapi? JKT Tanzania brother imewekeza sana kwa wale ambao hawajui.
Ndio.
Na kuwekeza kwake huku lengo lake ni kwamba ifike mbali katika mashindano haya ya Afrika, iwe miongoni mwa timu zitakazokuwa zinatamkwa tamkwa kwa ubora. Sasa haiwezi ikafika huko bila kuimarisha kikosi, bila kufanya usajili unaojitosheleza. Na kumbuka timu yetu, sera yetu, hatusajili wachezaji kutoka katika mataifa ya nje. Wenzetu hawa wanatazama mpaka huko nje, nadhani unaona wamejaza wachezaji wako hapa, na sisi tunasajili wachezaji wa Kitanzania. Tunahitaji taifa lijue kupitia JKT Tanzania kwamba wapo wachezaji wenye uwezo mkubwa wanaoweza kucheza na wakafanya makubwa kama tukiwathamini na kuwatumia vyema, haki zao wakazipata kwa wakati kama ambavyo tunafanya kwa hao wengine. Sasa kama mchezaji akiibukia akaonekana na ng'ara kidogo, alafu wanakuja sijui wakubwa sijui hivyo, wanawaondoa wanawachukua, nyie mtasonga mbele kweli? Nirejee kusema kwamba Yakubu Suleimani Ali pamoja na Edwin Nangu hawa ni wachezaji wa JKT Tanzania, hawaendi popote msimu huu.
Masau Bwire, leo ni tarehe 18 na unavyozungumza sasa hivi ni tetesi ambayo inazungumzwa kwamba Simba wameshakamilisha dili kabisa la Yakubu Suleimani pamoja na Wilson Nangu. Inamaanisha hakuna mazungumzo yoyote ambayo yamezungumzwa kati ya JKT Tanzania na Simba?
Ina maana hicho nilichokizungumza bado ukielewi na ukiamini, basi subiri ligi ianze akacheze Simba, kwa sababu mimi ndiye mwenye timu inayowamiliki wachezaji hao na ndiye ninayezungumza hiki ninachokizungumza, lakini bado na wewe ndugu yangu mtangazaji uelewi na uamini. Sasa niseme tu kwamba tusubiri ligi inaanza tarehe 16, mtawaona wakicheza Simba Sports Club, kwa sababu ndicho hicho nadhani mnahitaji tuwaeleze, ndicho hicho Watanzania wanahitaji wakisikie, japo hakiwezekani kama nilivyosema kwa msimu huu kwamba wachezaji hao yawepo mazungumzo yasiwepo mazungumzo, msimu huu hawaendi popote. Ni wachezaji wa JKT Tanzania na wataendelea kucheza JKT Tanzania, na wao wanajisikia raha, wanajisikia amani, wanajisikia furaha kucheza JKT Tanzania.
Unajua, mimi sio kwamba na mashaka, huwa naamini unachokuwa unakizungumza, lakini najua nguvu ya hizi timu kubwa jinsi zilivyo, huenda pia ikazungumza na watu ambao wako juu yako. Labda taarifa hazijafika kwako Masau Bwire, usije ukamaliza maneno.
Basi ungewauliza kama ulijua wapo wenye nguvu zaidi kuliko mimi, swali hilo ungewaelekeza kwa hao. Lakini mimi niseme tu kwamba timu yetu ina miundo na mifumo mizuri, ina miundo ya kuheshimiana kila mmoja kwa nafasi yake. Kama kuna jambo ambalo wakubwa zangu wamelifanya, lazima nipewe taarifa. Yaani likishafanyiwa tu maamuzi, muda huo huo immediately ninapata taarifa kwamba kuna jambo hili lizungumze au lisubirie kwanza kulizungumza, utalizungumza wakati ukifika. Hilo narejea kwamba wachezaji Yakubu Suleimani Ali, Wilson Edwin Nangu msimu huu hawaendi popote, ni wachezaji wa JKT Tanzania. Asiyeamini, anayeamini vinginevyo, basi labda anao wenye majina haya tofauti na hawa tulionao, wataelekea kwingineko huko, lakini hawa msimu huu nirejee, ni wachezaji wa JKT Tanzania na hawataenda kwingineko.
Kulikuwa na taarifa pia za baadhi ya wachezaji kwamba JKT Tanzania mlikuwa wanahitaji kwa mkopo hapo, akiwepo Awesu Awesu, akiwepo golikipa pia ambaye pengine mngebadilishana kwa maana ya Ali Salim, huenda mngebadilishana na Yakubu Suleiman, na baadhi ya wachezaji kama Chasambi kwamba huenda kaja hapo JKT Tanzania kwa mkopo. Hilo likoje mpaka sasa? Nalo hakuna mazungumzo pia hata kwa mkopo wachezaji kubadilishana?
Huu utaratibu sisi hatujawa nao, hatujaomba mchezaji kwa mkopo kwa msimu huu, hatujaomba mchezaji kwa mkopo. Na sisi tulishatangaza benchi letu la ufundi, tulishatangaza wachezaji tuliowasajili msimu huu na tumewatambulisha kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, na tukawaeleza hawa ndio wachezaji wetu tuliowasajili msimu huu, hawa ndio wachezaji wetu ambao wamemaliza mkataba. Kwa hiyo hakuna mchezaji mwingine atakayetoka kwa msimu huu. Tisa kwa wale tuliokuwa tunawahitaji tumekamilisha. Kama ikitokea basi tukabaini kwamba yupo mchezaji yuko mahala fulani yuko sawasawa, tunaweza tukamuongeza katika kikosi chetu. Lakini kwa sasa naomba hiki ninachokizungumza ndicho kieleweke kwa Watanzania kwamba tumeongeza wachezaji watano na wachezaji 7 wamemaliza mikataba yao, wameelekea kwingineko. Hao wengine ambao hujasikia kwamba tumewaongeza aidha kwa mkopo au kwa kuwasajili, kwa kuvunja mikataba na timu zao na wao wenyewe wakaridhia, au walimaliza mikataba na wakaona timu sahihi ya kuchezea ni JKT Tanzania, tukakamilishana tukamalizana kwa kila kitu, basi ndiyo hao tutakuwa nao. Kwa hiyo mimi niombe na tusirefushe maneno, niombe tu Watanzania wanielewe kwamba wametoka wachezaji 7 baada ya kumaliza mkataba wao na tayari nimeshawataja. Wameongezeka wachezaji 5 katika usajili wetu, wachezaji ambao tumesajili kwa lengo la kuja kuisaidia JKT Tanzania kutokana na ubora walionao, na baada ya sisi kuwaona. Najua kuna wengine pengine hawana jicho la kuona kwamba mchezaji huyu ni bora, mchezaji huyu ni mzuri. Sasa sisi huwa tunasaidia kuona, sababu tuna wataalamu, tuna wajuzi, tuna watu ambao wana uelewa mpana na namna na ubora wa wachezaji wanapokuwa wakicheza mpira uwanjani. Akimuona tu mchezaji akarushiwa mpira, namna anavyoupokea yatosha kabisa kujua kwamba huyu ni mchezaji, huyu si mchezaji, tunamsajili. Kwa hiyo tuna macho mazuri ya kuona wachezaji wazuri. Kwa hiyo huwezi wewe ukatuonesha mchezaji kwamba huyu ni mchezaji mzuri Wakati sisi uwezo huo wa kuwaona wachezaji wazuri kwa kutumia wataalamu tulionao ni wa hali ya juu sana na viwango vilivyopitiliza kimataifa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tunafanya scouting nzuri kwa sababu tuna watu wazuri, na ndio sababu unaona tunapoleta basi mjadala unakuwa mkubwa mwaka mzima, mnajadili watu hao hao wanatakiwa huku, sijui imekuwa hivi, sijui imekwenda hivi. Hii yote ni kutokana na ubora wa namna kwanza kikosi kinavyosukwa, lakini pili namna ambavyo tuna wataalamu wa kuwafundisha hawa vijana kuwaweka katika ubora. Tuna walimu wazuri. Yakubu Suleimani Ali ametengenezwa. Tuna kocha pale ni mwanamama, usimuone hivyo. Fatuma yule ni miongoni mwa makocha wenye uwezo mzuri sana wa kufundisha magolikipa. Muulize Juma Kaseja, ni miongoni mwa wachezaji ambao amewafundisha. Akina Jonathan Naimana amepita kwa Fatuma, amewapa weledi na uwezo mkubwa wa kudaka mipira. Sasa tunatengeneza wachezaji ili waje waisaidie timu kwa kutumia walimu wetu wazuri bora, lakini sasa wakitengeneza wachezaji dakika mbili wanatoka, bado timu haitakuwa katika kujengwa vizuri. Tuna mwalimu pale Ahmed Ali, ni Mtanzania huyu, ni kijana, ana weledi mkubwa mno wa kufundisha mpira, kumbadili mchezaji mwenye nia ya kutaka maendeleo, kumtoa katika hali dhaifu ya kucheza mpira na kumweka katika hali bora zaidi ya kuonekana ni bora na akawa na ubora ambao kila mmoja hatautilia mashaka. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niseme tu kwamba Yakubu Suleimani Ali, Wilson Edwin Nangu ni wachezaji wa JKT Tanzania msimu huu, hatutawaruhusu kwenda sehemu nyingine yoyote.
Kawaida Masau Bwire, mmekuwa mkibomoa sana pale Kariakoo. Simba na Yanga lazima muwe na mnakuwa mna wachezaji ambao mnachukua pale na kweli wanakuja kuwasaidia kwa kiwango kikubwa. Safari hii ni kama mmekuwa waoga, pamekuwa pagumu au mmekuwa waoga wenyewe kutafuta wachezaji ambao wana uzoefu wa kimashindano kimataifa angalau waingie hapo JKT Tanzania?
Sisi hatutafuti wachezaji Simba wala hatutafuti wachezaji Yanga. Sisi tunatafuta wachezaji Tanzania, vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kama Simba, Yanga watakuwepo wachezaji na tukawaona wana ubora, wanaweza wakaja wakatusaidia, tukaridhiana, tukakubaliana na wachezaji hao, tutawasajili. Lakini sisi hatutegemei kwamba twende tutafute wachezaji Simba, twende tutafute wachezaji Yanga. Hapana. Sisi tunatafuta wachezaji Tanzania nzima, na kama ukitufuatilia vizuri utaona kwamba wachezaji wetu tunaowachukua ni wachezaji wa aina gani. Na kama nilivyokuambia, sera yetu sisi ni kusajili wachezaji wa Tanzania. Tunahitaji JKT Tanzania baadaye Watanzania waje waiite timu ya taifa. Wanapotaka kuselect wachezaji kwa ajili ya timu hizi za taifa tangu under 17, under 20, senior team, basi waitazame JKT Tanzania.
Ndio.
Nusu ya wachezaji watakaokuwa wanacheza timu ya taifa watoke JKT Tanzania, iwe wanawake iwe wanaume, katika rika zote. Under 15 tunao, under 17 wapo, under 20 wapo. Senior timu ndo hiyo ambayo unaiona na unaishuhudia namna ambavyo tunazidi kuchanja mbuga kwa mafanikio kwa timu zote mbili, ya wanaume na ya wanawake. Wanawake wameshafika mbali zaidi, sababu saa hizi tunajiandaa kwenda mashindano ya CECAFA na tumeshacheza ligi ya mabingwa Afrika, na msimu huu lengo letu ni kufika huko. Wanaume ndio hao sasa wanatengenezwa. Msimu uliomalizika tumemaliza nafasi ya 6, na sasa tunakuja, tunakuja, tunakuja. Malengo yetu tuhakikishe kwamba tunaleta ushindani katika soka la Tanzania, tuchukue ubingwa wa mashindano haya, tufute zile fikra za Watanzania kusema kwamba ubingwa wa nchi hii katika soka ni wa timu mbili kubadilishana, kwamba sio Simba basi Yanga, sio Yanga Simba.
Ndiyo hali sisi JKT Tanzania tunataka tupambane nayo kwa vitendo, ili Watanzania waamini kwamba kumbe katika soka yeyote aliyejiandaa, aliyejipanga aweza kuwa bingwa. Sisi tunataka tuwe wa kwanza kuonesha hiyo njia na kufuta hayo yote katika fikra za Watanzania. Sasa ili hayo yawezekane ni kuwa na timu bora, na timu bora ni wachezaji wazuri, wachezaji bora, benchi la ufundi lenye weledi na ubora na uwezo katika kufundisha soka, uongozi uliosimama na unaojua nini kinatakiwa wakati gani na kukitekeleza ama kukifanya kwa wakati husika. Na hayo ndiyo yanafanywa na JKT Tanzania. Tumejiimarisha kwa kila eneo. Huu ubora unaouona sio kwamba umejileta, umetengenezwa.
Basi mimi nikushukuru sana Masau Bwire kwa kuungana nasi kupitia Like Media.
Asante, nami nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Masau Kuliga Bwire, mmoja kati ya maafisa habari wa vilabu Tanzania ambao anatoka pale JKT Tanzania. Masau Bwire ni mmoja kati ya wana maafisa habari ambao huwa wanaongea sana na hakuchoshi kumsikiliza. Anabadilisha neno hili na lingine, naunganisha na hili, na bado napata ladha halisi kabisa ya mtu ambaye anaitwa afisa habari. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wale ambao wamechagua Like Media. Ni vyema ukasubscribe pia channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata taarifa zaidi kila wakati kuhusiana na mambo kadha kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea. Mpaka wakati mwingine.